Ndugu mgeni rasmi, mbele yako ni hadhira ya wasusi na wadau mbalimbali wa sekta ya urembo na vipodozi ambao leo wamehudhuria semina hii ambayo inakwenda kwa kichwa cha habari ambacho kinasema ususi ni ajira. Sisi kama Kopa Fasta Microfinance Limited, mtazamo wetu na mlengo wetu ni kushughulika na makundi ambayo yako kwenye sekta isiyo rasmi, makundi ambayo yanaonekana kama hayakopesheki. Tunajitahidi kudili na makundi haya ili kuyaweza kuyasaidia kutoka kwenye sekta isiyo rasmi kwenda kwenye sekta ambayo ni rasmi, ambayo itasaidia kuongeza hata mapato ya serikali. Kwa kufanya hivyo, tuna vitu viwili tunavyofanya. Tunatoa mafunzo na semina mbalimbali, mojawapo ikiwa ni kama hii ya leo. Lakini la pili, tunatoa mikopo ambayo tumeiweka katika aina ambazo zinawasaidia makundi haya ya sekta isiyo rasmi kuweza kuboresha shughuli zao, kuongeza uzalishaji, tija na mwishoni kusogea kwenye sekta ambayo ni rasmi. Siku yetu ya leo hapa tunafanya nini? Leo kama nilivyosema, kwa upande wa Kopa Fasta tunafanya mafunzo. Kwa hiyo tunatarajia hapa leo tutapata kuweza kujitambua, kutakuwa na mafunzo ya kujitambua na kujali mambo ya fedha, utunzaji wa fedha na vitu kama hivyo. Lakini la pili, tutaweza kupata mafunzo au utaalamu kutoka kwa wadau au kampuni ambazo zimebobea kwenye mambo ya ususi na urembo, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba ususi unapofanyika basi kwa kiasi kikubwa na mambo yote ya urembo yanaendana pamoja. Kwa hiyo tuna wadau ambao watatupitisha kwenye maeneo hayo ya afya ya ususi na urembo, na mwishoni tutakuwa na mafundisho au maelezo kuhusu Kopa Fasta, bidhaa zake na kwa jinsi gani zinaweza zikamsaidia sasa msusi kutoka kwenye hali ambayo sio bora kwenda kwenye hali ambayo ni bora katika kufanya shughuli zake. Kwa maana hiyo, kwa ujumla wetu tutakuwa tumefika kumsaidia msusi kama kundi mojawapo la makundi ambayo yako katika sekta isiyo rasmi kuweza basi kuboresha shughuli zake na kufikia malengo. Lakini vile vile tukifanya hivyo kwa mafanikio, mwishoni basi tutakuwa tumeweza kuongeza ajira, tumeweza kuongeza kipato na tumeweza kuongeza wingi wa kodi, na kwa maana hiyo hata kuisaidia serikali kuongeza mapato. Kwa hayo machache, ndugu mgeni rasmi na ndugu washiriki, tunategemea hayo kwa siku ya leo, na mwisho wa siku basi tuweze kutafakari na tutakuwa tumepata jibu kwamba kimsingi ususi ni ajira kama vile ilivyo ajira nyingine yoyote, na inahitaji kutambuliwa, inahitaji kuthaminiwa na inaweza ikawezeshwa, na wote tuko hapa tunaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo tutatoka kifua mbele tukiwa na mtazamo mmoja kwamba ususi ni ajira, na kwa maana hiyo basi sisi tutakuwa mabalozi wa kwenda kueleza wenzetu huko na kuwahamasisha wadau wengine kuweza kufanya shughuli hii.